Sometimes huwa nashangaa sana. Unajua nashangaa kwa nini? Nashangaa vile mafans wengine wanasema kwamba Arsenal haiwezi beba ligi. Wanaita Arsenal Netflix FC. Yaani ni timu ya next season. Huh? I wonder, I wonder. Arteta amepiga shughuli moja nzuri sana Arteta. Arsenal wakarudi kwenye Champions League. Arsenal sasa ni title contenders for the last 3 years. So sema 2 3 years sahi. 3 seasons consecutive. Alafu bado watu wanasema Arsenal haiwezi beba ligi. Watu wanasema Arteta ametufikisha mahali pazuri lakini hatafika Canaan. Canaan ndio atafika na this season, let me tell you. So wale watu wanasema Arsenal haiwezi beba ligi, I still wonder, I still wonder, huwa nawashangaa sana. Sana sana mashabiki wa Manchester United, mashabiki wa timu ya Chelsea, mashabiki wa timu ya Liverpool, mashabiki wa timu ya Manchester City, ni hata pia mashabiki wa timu ya Tottenham. Wanasema kwamba Arsenal tu ni mdomo this season, hawawezi, hawezi. But if you are a true fan, a football fan, unaweza angalia hii timu ya Arsenal and let me tell you, unaweza sema hii timu itabeba ligi kulingana na vile wanacheza. Uliona jana vile wamepiga timu ya Crystal Palace? Eh? Unafeel kwamba hii timu yenyewe, hii timu ni noma. Wali dominate everywhere, everywhere. Timu ni noma, timu ni noma, sikudanganya mtu. Yes, Saka aliumia akatoka, but the boy still won. Saka akiumia ilikuwa mabao ngapi? Game ilisha Arsenal ikiwa bao ngapi? Jiuliza hao maswali kwanza. Last time when I was making a video hapa TikTok, niliwaambia kwamba Arsenal itabeba league. I told you hiyo time Liverpool ilikuwa 6 points, walikuwa 6 points mbele ya Arsenal. Chelsea walikuwa I think 4 points mbele ya Arsenal. Nikimake video fulani hapa. Saa hii tunavyozungumza, Liverpool only 3 points mbele ya Arsenal. Chelsea I think ka point kamoja tu mbele ya Arsenal. Then people are here saying Arsenal haiwezi beba ligi. Hao vijana vile wanacheza ball, they deserve to win the league na lazima watashinda kitu hii season. Hata kama si league, lakini league niko sure watashinda. Hata Champions League, they can win even Champions League, let me tell you. Arteta atashinda vikombe this season. Vikombe tena sana. Gabriel Jesus. Wakati sasa mnasema Arsenal inahitaji striker, ndio sasa Gabriel Jesus anafufuka tena. Kijana anapiga mabao. 5 goals in 2 games. Piga hat-trick Crystal Palace kwenye EFL. Jana pia kawafunga bao mbili. Alichangia sana mabao yote ya Arsenal ambayo ilifunga jana. Gabriel Jesus alichangia mabao yote matano. Alihusika kwa namna fulani. Tricky sana. Kama wewe bado unasema Arsenal haiwezi beba ligi, mimi nakushangaa. Nakushangaa tena sana sana sana, nakushangaa.